Hili ni soko linalopatikana huko Afrika ya Magharibi katika mji mkuu wa Togo, Lome, katika wilaya moja inayofahamika kwa jina la Akodessewa. Soko hili maarufu watu huliita soko la uchawi na ushirikina, kwani soko hili lipo tofauti kidogo na masoko mengine tuliyozoea kuyaona. Huko huuzwa vitu ambavyo sio rahisi kupatikana katika masoko ya kawaida. Badala ya kuuza vitu kama viazi, vitunguu swaumu, mboga mboga, mchele na vitu vingine ambavyo tunajua kwamba vinauzwa sokoni, basi katika soko hili huwa kumejaa mafuvu, ngozi za viumbe mbalimbali kama nyani, mamba, mafuvu ya ndege na viumbe vingine vingi. Yaani mazao ya wanyama na ndege waliokwisha kufa ndio hupatikana huko, na maisha yanaenda kama kawaida, na biashara kubwa kabisa hizo hufanyika katika soko hilo la Akodessewa Fetish Market. Katika soko hilo watu mbalimbali hufika na kujipatia mahitaji yao kama kawaida, na wengine hufika kwa ajili ya kuweka sawa mambo yao, na wengine hufika kununua kabisa mahitaji kwa ajili ya shughuli zao mbalimbali. Watu wengine hufika sokoni hapo kwa ajili ya kuondoa mikosi, kuweka nadhiri, kuweka sawa mambo yao ya mapenzi. Mfano, unaweza kufika sokoni ukajielezea matatizo yako, alafu ukapewa kamfupa kamnyama yoyote na maelekezo ya jinsi ya kukatumia. Soko hili hufurika sana wakati wa kampeni za kisiasa na kuelekea uchaguzi, maana viongozi mbalimbali hufika sokoni hapo kwa ajili ya kuweka mambo yao sawa, wengine hata kupiga ramli kwa ajili ya mambo yao ya kisiasa. Nadaiwa kuwa msimu huo wa uchaguzi viongozi wengi huwa wanatembelea katika soko hilo. Ukiachana na waganga wa kienyeji ambao wao ni kawaida kufika katika soko hilo na kununua vifaa vyao vya kazi, pia soko hili limekuwa ni kivutio kikubwa sana cha watalii kutoka sehemu mbalimbali duniani kuja kushuhudia maajabu hayo katika soko hilo linalodaiwa kuwa ni la imani za kishirikina. Hivyo limekuwa likichangia kipato kikubwa sana katika serikali ya Togo kwa kutembelewa na watalii mbalimbali mwaka hadi mwaka. Basi kwa makala mbalimbali usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.